Mtendaji mkuu wa soko la hisa Dar es Salaam. Leo imekuwa siku muhimu sana kwa sababu kwa upande wa makampuni ambayo yameorodheshwa sokoni, moja ya kampuni ni TCCIA Investment Company ambao walitoa hisa za upendeleo au hisa stahiki, kwa lugha ya soko tunasema rights issue. Hisa hizo zilikuwa takriban zaidi ya milioni 72 na hisa hizo zimenunuliwa zote na wanahisa wa TCCIA, kwa maana kwamba wanahisa hao wanaiamini kampuni yao na wanaamini kile kilichopangwa kwenda kufanywa kwa pesa ambazo zimekusanywa. Na pia hii rights issue au hizi hisa stahiki au hisa za upendeleo ambazo zimeorodheshwa leo sokoni zinaenda kukuza ukubwa wa soko kwa zaidi ya shilingi bilioni 10. Kwa hiyo ukubwa wa soko kuanzia leo utabadilika kwa zaidi ya shilingi bilioni 10. Na kwa maana hiyo uuzaji na ununuzi wa soko wa hisa sokoni utaongezeka na tunatarajia mafanikio makubwa zaidi kwa kampuni ya TCCIA kwa pesa ambazo imezikusanya kutoka kwa wanahisa wake.
Naitwa Peter William Kifungumali, afisa mtendaji mkuu wa TCCIA Investment. Tuliamua kutoa hisa stahiki kwa ajili ya kuongeza mtaji wa kampuni kwa sababu tuliona ndio njia rahisi ya kuweza kupata mtaji, na kila mwanahisa anapata hisa, alinunua hisa moja kwa kila hisa moja aliyokuwa nayo kwa shilingi ya 145. Na matarajio yetu kwamba hela zote tulizokusanya tutaziwekeza kwenye masoko ya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika, ambapo kuna makampuni mengi zaidi na ambayo yanatoa faida nzuri zaidi.
Do you have any other question? Okay, sasa hivi bei ya hisa ambayo tayari leo mmeshalipa
Okay, bei moja ya hisa sokoni kwa sasa ni shilingi 190 mpaka 200.
Today we had the commencement of trading for the Dar es Salaam on the Dar es Salaam Stock Exchange of TCCIA Investment Company shares. This company has listed additional shares in the ratio of 1 to 1. So every one existing share was given one more share. So shareholders subscribed at the price of 145 shillings. The purpose of the rights issue was to enable TCCIA to raise 10.6 billion Tanzanian shillings, which were going to be used in its investment portfolio. The investment portfolio of TCCIA consists of shares listed on the Dar es Salaam Stock Exchange, shares listed on the Nairobi Stock Exchange, and other exchanges in the East African community. Therefore, these funds are going to also be investing in government securities and government bonds. From the income derived, from the income that it earns in terms of dividends and coupons, TCCIA provides dividends to its own shareholders. So the shareholders of TCCIA participated very heavily. More than 1,700 shareholders subscribed for these shares. That was a very good success rate. All the shares on offer were successfully subscribed. That is 100%. All shares have been allotted and the company has received full amount that it wanted to raise. All the purposes and all the documentation are in the prospectus, and we look forward to the company being very, very successful with this particular issuance.
Kuorodheshwa kwa hisa za upendeleo za TCCIA Investment kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kunafuatia mafanikio makubwa ya mauzo ya hisa hizo, ambapo kama tulivyosikia mauzo ya hisa za upendeleo za TCCIA kwenye soko la awali yamepata mafanikio kwa 100%, kwani wameweza kupata bilioni 10.58 kama ilivyotarajiwa. Hivyo tunawapongeza sana, tunakupongeza mwenyekiti wa bodi ya TCCIA bodi pamoja na management kwa mafanikio haya makubwa. Sasa kuna mambo ya msingi sana ambayo tungependa umma wa Tanzania waelewe na ambayo kwa kweli ni mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika mauzo ya hisa hizi. Katika mauzo yaliyofanyika, 99.4% ya wawekezaji walioshiriki ni wawekezaji mmoja mmoja na 0.6% ya wawekezaji ni kampuni na taasisi. Ushiriki wa wawekezaji mmoja mmoja wa ndani ni hatua muhimu katika kuongeza ukwasi katika soko. Hii ni muhimu sana kwa sababu unapokuwa na wawekezaji mmoja mmoja wengi kwenye soko inaongeza ukwasi kwenye soko la hisa. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kupata washiriki asilimia 99.4 ikiwa ni wawekezaji mmoja mmoja. Na ushiriki wa wawekezaji mmoja mmoja wa ndani ni hatua muhimu katika kuongeza utekelezaji wa mpango wa taifa wa huduma jumuishi za kifedha, yani National Financial Inclusion Framework, wenye lengo la kuongeza ushiriki wa wananchi kwenye sekta rasmi ya fedha. Hivyo tuna kila sababu za kuipongeza TCCIA Investment na wadau wote walioshiriki katika kuwezesha mafanikio haya. Hongereni sana. Napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa kampuni za uwekezaji, benki za biashara, benki za wananchi, kampuni za bima pamoja na mashirika ya umma kutumia fursa zilizopo katika sekta ya masoko ya mitaji, ikiwa ni pamoja na kuuza hisa na hatifungani kwa umma na hatimaye kuorodheshwa katika soko la hisa ili kuongeza uwezo wa rasilimali fedha katika uchumi wetu. Wawekezaji ambao wamenunua hisa ambazo tunaziorodhesha leo wamewapa jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa kunakuwa na ongezeko la thamani katika uwekezaji wao ndani ya TCCIA. Yaani hii tunaita increase in shareholders value. Na ili waweze kuhakikisha kuwa kunakuwa na ongezeko la thamani katika uwekezaji wao ndani ya TCCIA, miongoni mwa mambo ambayo yanatarajiwa ni kupata gawio la faida itakayopatikana kutokana na utendaji wa kampuni, lakini vile vile wanatarajia kwamba kama ambavyo mliweza kutoa hisa za upendeleo leo, basi katika siku za usoni kunaweza kuwa na fursa kama hii nyingine leo, lakini vile vile kunaweza kuwa na kupata hisa za bakshish, yani bonus issue share. Hii itawezekana ikiwa pamoja na mambo mengine TCCIA Investment itahakikisha kuwa inatekeleza maelekezo ambayo CMSA imetoa kwamba kiasi kilichopatikana kutokana na mauzo kinatumika kuwekezwa kwa mujibu wa sera za uwekezaji zilizopitishwa na bodi na kuidhinishwa na mamlaka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.